Pero anaangaliwa kwa wapi, nawekwa moja nzuri, Nguruma anaangalia aweze kuchungulia, Mwenye Nguruma, Mbaraki na Nguruma, Maganyakulo na Nguruma, Mwinyi Nguruma na Nguruma. Denmark wanatangulia kupata goli mtazamaji. Shuti la chini kwa chini, shuti kimo cha papa. Sebastian Wekesa anaambiwa papa kwake ni baharini, hapa ni Mbaraki. Nyavu inatikisika nyuma. Denmark goli moja, Sharks 0.
Wanasema kataa tuone, sidhani kama Sharks hii watakataa kwa sababu imekubali. Ilikuwa ni wakati wa itafanyika lini Zema, kama ilivyokuambia, nilihisi kabisa ya kwamba Sharks walikuwa wamefanya homework yao ya Sharks zaidi ya Sharks walivyokuwa wamefanya homework yao dhidi ya Denmark, licha ya zile danadana kama unavyojua Sharks mchezo wao tangu zile za kina Patilo Moto. Denmark wamesimama tisti, tunawasubiri tuchukue mpira tuweze kupiga kwenda mbele, na hili limetumia. Hii ni Denmark
wenyewe kule mtaani. Ukisema hivyo, Jafet Kahinde Makanake anakuambia kataa tuone. Denmark wanaongoza. Inaleta ile Steve Biko Omolo, Steve Biko Omolo anageuka kusema kwamba jezi yangu ni ya pesa 6 mgongoni. Ninachojua kukifanya ni kuweka mpira kwenye kamba tu. Mohamed Donnarumma anakubali kuweweseka na kuwaleta mchezoni Biko Omolo, Kariobangi Sharks.
Beki wa kulia lakini mwenye sifa na hadhi ya kimataifa Biko. Angalia jinsi alivyoweza kupata ule mpira pembeni kule na kujaribu kuwamega pale mabeki wa Denmark.
Panchol. Punch. Anawaambia kama densi ya mdundiko tunajua kucheza, kama kushambua miogo tunajua kushambua, tunajua mlichokifanya kikubwa. Wamerejea mchezoni, wana
Angestahili kuweza kufanya tukio kama lile. Ninahisi kabisa kwamba kama lile, na bila shaka linaweka kifua mbele Kariobangi Sharks. Bao muhimu sana, wakati muhimu, wakati ambako bila shaka labda timu hizi mbili zilikuwa zinaelekea katika hatua labda ya penalty, lakini wanasema haishi hadi ishe.
Hawajatosheka Sharks, weka la tatu. Ali Salum analifunga lake la nne, anawaonyesha mashabiki wa Mbaraki. F for Ali, S for Salum, 9 ndiyo nambari mgongoni. Goli la tatu la Kariobangi Sharks, lake la nne Mozzart Bet Cup. Mechi sasa anaifunga Ali Salum. Denmark bao 1, Sharks magoli 3.
Salum alianza kuonyesha dalili mapema sana wakati alipoweza kuingia, alikuwa kiu, ari na njaa ya kuweza kuandikisha. Nadhani ya kwamba ni ya kuweza kumwanzisha kwenye bench, na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa. Donnarumma alipiga mbizi kama mchezaji yote yule golikipa kimataifa, lakini power nyuma ya ile mpira ilikuwa kubwa sana yake Ali Salim. Hili ni bao, nadhani huu ndio msumari wa mwisho katika jeneza la Denmark. Walipigana vita vizuri Zema, lakini nadhani hapa sidhani kama anaweza kuiusha chuma hiki Denmark.
Ali Salum alionyesha dalili za mapema sana tangu alipoingia ile power play. Nadhani kwanza Mluya kuweza kumwanzisha kwenye bench, nadhani ya kwamba ilikuwa hali ya kwamba aweze kusoma ule mchezo, aweze kuangalia dosari, mabeki wa Denmark wanasimama vipi, kwa sababu kuingia kwake aliweza kuingia.
Coaches, yule jamaa wangu ataka muangalie yeye vizuri sana.
Asante sana.
Labda coach, kitathmini tu mechi imekuwaje?
Kwa kizungu kuna jina scare, kwa maana ilileta uoga kidogo haswa kipindi cha kwanza, but nafikiria tofauti imekuwa labda au wana uzoefu kidogo au wangu wana uzoefu kidogo, lakini ukiangalia labda kuzuia, wamezuia vyema kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili wakaanza kutawanyika kiasi, labda pia uchovu ukaanza kuingia, kwa maana nimeona wengi wameanza kushika miguu. Lakini hata baada ya hiyo ni kuwashukuru labda wale ambao wamefanya kazi haswa kipindi cha pili kupata zile bao. Na saa zingine mechi ikiwa ngumu design hii, kufungana kona ile ya Biko nafikiri imeturudisha sana kwa mechi, imeturudisha kwa mchezo.
Umezungumzia scare, kwa hivyo ni kusema kwamba wakati walipopata bao Denmark, mkaenda half time mkiwa mko chini, ulishtuka kidogo.
Yeah, lazima, kwa maana kabla mechi tulisema ni tournament na haina mwenyewe. Ukiangalia rekodi ya Denmark vyema, wana ile confidence ya kucheza na hizi timu ambazo ziko huku juu, kwa maana labda nafikiria pia ukiangalia walivyo perform last year against Gor Mahia, walikuwa na fursa haswa ya kupata, labda wangezuia vyema tungekuwa labda ni matuta, labda tungefunga moja, ingekuwa 1-1. Lakini tulihitaji utulivu na ukamilifu haswa kipindi cha pili.
Into the next round coach, labda tutarajie Kariobangi Sharks ya aina gani kwenye mechi zijazo?
Tumekuwa na Gor Mahia wamepata point 6 kwetu kwa ligi. Ningelipenda sana nao huu ukiwa ni mchezo ambao ni huwa ni nusu ya kuelekea kule Continental, huwa ni njia moja nusu ya kuelekea Continental. Nitajitahidi iwezekanavyo ili niweze kusonga hatua ile nyingine.
Coach, hongera na kila la heri.
Haya, asante.
Haya.
Yeah, bahati mbaya ni it's part of the game na tume appreciate we got a good experience from our senior players pale in terms of ranks na experience, so tuna appreciate, tume learn vitu vingi, tuna vitu vingi vya ambavyo tunafaa to correct as a team na growth inaenda in step by step, and this is one of the steps ambazo tulikuwa tunaenda, at least tumefika a higher level than last season. Yeah.
Raundi ya 16 bora msimu uliopita, raundi ya 16 bora msimu huu, labda safari yenu inatamatikia hapa, lakini kuna kitu ambacho kama coach na wachezaji wako umejifunza moja kwa moja?
Yeah, we've learned tume vingi sana kwa hii game na growth in a process, growth in a process, na vile ambavyo tunacheza game style yetu tumejua we need to advance to some other extents, some aspects za defense, midfield na even striking. So ni vitu ambavyo tumelearn na with time tutazifanyia kazi. God willing, next season tutakuja strong na in a proper shape inshallah.
The fact kwamba mmetangulia kufunga mkaishika mechi mpaka kipindi cha pili, labda imetelezea wapi, imepotezea wapi?
Yeah, ni slight mistakes tu, ni slight mistakes tu za technical nyuma kwa ile penalty ambayo imetoka pale, na after wamepata ile bao kuna some the humanity way ya kuwa discouraged, ina lose sana pressure na ime contribute to the third goal. Third goal imeletwa kwa sababu the tackle ameogopa kuchukua kwa sababu ya kwanza imetoka kama penalty hiyo. So that the final tackle akashindwa kuchukua because of the same. So nafikiria ni technical things na growth ya vijana kugain that confidence kuja kwa next level. We are
Kwa hivyo unakubali kwamba na unaridhia kwamba bao la pili penalti, mwamuzi alichukua maamuzi sahihi?
Yeah, that was clearly a penalty. That was clearly a penalty. Ni tackle amefanya baya. Amedelay kwa some message 1 2 3 things, lakini the final touch ndio ika. So that was a penalty. Sina shida na hiyo.
Coach, nakupa hongera, tukutane wakati mwingine.
Asante, asante.